Karibu ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji ambao unazidi kutufuatilia kupitia hii channel ya Adevitu TV YouTube. Natumaini kwamba unazidi kupata vitu vya msingi sana ambavyo vinakujenga katika maisha yako. Na katika siku ya leo tutajifunza kitu kimoja kinachohusiana na uchumi wa China tukilinganisha na uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo tutaangalia nchi ya China iliweza kutumia njia gani, lakini pia iliweza kutumia sera gani ambazo ziliweza kuisaidia mpaka sasa inatambulika kama nchi ambazo zina uchumi mwingi sana na zina kipato kikubwa sana ukilinganisha na nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kupitia kipindi cha leo utaweza kujua kwamba ni njia gani ambazo nchi ya China iliweza kuzifanya na hatimaye kuweza kufika mbali haswa katika masuala mazima ya ukombozi wa kiuchumi. Nipende kualika kama hujaweza kusubscribe, lakini pia kama ulike, kama uja comment, unaweza ukafanya hivyo kwa ajili ya kuendelea kupata vitu kama hivi vinavyojenga nchi yetu, lakini pia vinavyojenga mtu mmoja mmoja katika masuala mazima ya kiuchumi. Na leo utakuwa nami Life Guider Vitus Donatus, na daima nasema we have to aim high and think big. Katika siku ya leo bwana, tumekuja na mada ya kitofauti sana. Na hii mada inahusiana na uchumi wa China. Kama tunavyojua kwamba nchi ya China sasa hivi ni nchi mojawapo ambayo ina uchumi mkubwa sana, na ukilinganisha na nchi ambazo zinaendelea ikiwepo nchi ya Tanzania, kiukweli hatuwezi tukalingana. Na ukiona mtu ameweza kufika mbali, kuna kitu ambacho anakuwa ameweza kukifanya. Na mtu ukiweza kujifunza, mtu mwingine akiweza kujifunza hicho kitu, anaweza akajua kwamba anaweza akaanzia wapi ili kuweza kufika mbali. Kwa hiyo katika siku ya leo tunaenda kuangalia kwamba nchi ya China ilifanya vitu gani ili kuweza kufika mbali katika uchumi wake, na sisi tuweze hata kuvuta vichache tu viweze kutusaidia ili tuweze kufika mbali. Tunajua kwamba kabla ya kuanzisha mapinduzi ya uchumi na ukombozi wa kiuchumi ndani ya nchi ya China, nchi hiyo ilikuwa ya kawaida sana na ilikuwa ni maskini. Lakini baada ya kubadilisha sera na kuendelea kufanya uhuru wa masoko, ilifanya nchi ya China kuweza kuwa na mabadiliko ya haraka sana katika swala zima la uchumi. Haswa uhuru wa masoko katika mwaka 1979, nchi ya China imekuwa baadhi nchi ya zinazokuwa kiuchumi kwa kasi sana. Na Benki ya Dunia iliweza kutoa ripoti yake katika mwaka 2018 na kusema kwamba nchi ya China inakuwa au kile kiasi chake cha GDP, Gross Domestic Product yake inakuwa mara mbili kila baada ya miaka 8. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni namna gani nchi ya China ambavyo iliweza kuanza kukua kwa kasi sana katika masuala mazima ya uchumi. Lakini pia Benki ya Dunia iliweza kusema kwamba nchi ya China imeweza kusaidia watu zaidi ya milioni 8 kutoka katika umaskini na kuwa katika hali ya utajiri. Kwa sababu ya uchumi mzuri, nchi ya Marekani imekuwa karibu sana na nchi ya China katika masuala mazima ya uchumi. Ndio maana unakuta bidhaa nyingi sana za Marekani zinaenda kutengenezwa huko China, na wanachokifanya tu ni nchi ya China inaweka lebo yake na hatimaye kuweza kuzisafirisha nje ya nchi ya China kwa ajili ya kuweza kufanyiwa uuzwaji. Lakini katika uwanja wa uchumi duniani kwa sasa, nchi ya China inatawala katika maeneo matatu. Na eneo la kwanza ni kwamba nchi ya China ndio inaongoza sana kuuza bidhaa zake nje ya nchi. Lakini pia wanafanya sana biashara ya merchandise trading pattern. Lakini pia ni the third largest US export market. Kwa hiyo nchi ya China imeonekana kuwa ni sehemu nzuri sana ambapo watu wengi ambao wanapenda kuwekeza wanaenda kule kufanya uwekezaji na hatimaye kuendeleza nchi zao, lakini pia kuendeleza nchi ya China. Bwana, mageuzi ya uchumi nchini China yalianza katika muktadha huu kwamba mwanzoni mwa mwaka 1979 nchi ya China ilianzisha mageuzi mbalimbali ya uchumi na mojawapo ni motisha ya bei na umiliki wa mashamba kwa wakulima ambao walikuwa wanalima mazao mbalimbali. Na historia inasema kwamba hii iliwasaidia sana wakulima kuuza sehemu zao za mazao katika masoko huru yaliyoanzishwa. Lakini pia serikali ya China iliboresha mazingira ya kiuchumi kwa ajili ya kuruhusu wawekezaji wa nje ya nchi. Na jambo lingine la msingi ambalo liliweza kufanyika ni kwamba serikali ya China iliruhusu wananchi kumiliki biashara yao binafsi. Au unaweza kusema kwamba walianza kitu kinachoitwa capitalism. Pasi na hilo, serikali ilitengeneza au kuboresha maeneo ya pwani na mijini ili kuwa maeneo maalum ya kimkakati. Lakini pia sehemu za mijini ziliweza kuwa sehemu maalum za kimkakati kwa ajili ya kuweza kukuza uchumi wa nchi. Nchi iliweza kutoa kodi ya taifa kwa baadhi ya bidhaa nyingi sana, na hiyo iliweza kufanya bidhaa zikawa zinauzwa kwa bei nafuu na watu wakawa wanapenda yale mazingira na waendelea kuwekeza, na walikuwa hawapotezi hela nyingi sana katika maisha yao ya kila siku. Na haya mageuzi ya nchi yaliweza kufanyika chini ya kiongozi mmoja ambaye alikuwa anafahamika kama Deng Xiaoping, na alisema kwamba crossing the river by touching the skin, kwamba lazima waweze kuvuka mto hata kama ni kushika jiwe. Hayo ilikuwa ni maneno ya huyo kiongozi ambaye alikuwa anafahamika kwa Deng Xiaoping katika mageuzi ya uchumi kipindi hicho mwaka wa 1979. Na hapa tutaangazia sababu kadha wa kadha ambazo ziliweza kusaidia nchi ya China kuweza kuisaidia kuweza kupata uchumi mkubwa au mabadiliko ya uchumi mkubwa kila ilipokuwa inaitwa leo. Bwana, kitu cha msingi sana ambacho kiliweza kuwasaidia hawa watu kuwa na uchumi mkubwa ni kwamba kunako sababu mbili za msingi kwamba nchi hizi ziliruhusu sana wawekezaji, lakini pia hawa wawekezaji walitakiwa waweze kuwa na mtaji mkubwa, na uzalishaji ambao ulikuwa unafanyika ulikuwa ni uzalishaji uliokuwa ni mkubwa. Kwa hiyo hizi sababu mbili ndizo zilizosababisha kwamba nchi hii iweze kuwa na uchumi mkubwa katika wakati ule mpaka sasa. Na kitu kingine ambacho kiliweza kusaidia hizo sababu mbili kuweza kufanyika, maanake sababu ya kuzalisha sana, lakini pia na kuruhusu wale wawekezaji wa nje ya nchi kuingia ndani na kuweza kuwekeza, ilikuwa ni kuboresha teknolojia. Nchi ya China iliboresha teknolojia ili kuweza kusaidia bidhaa kuzalisha bidhaa kwa sana au kwa wingi. Lakini China ilianzisha au kutengeneza na kugundua teknolojia mpya yenyewe. Kama baadhi ya nchi kama Asia na Marekani wanaweza kutumia sera za nchi ya China ili kujenga uchumi wao, hasa sera ya kuboresha na kutunza viwanda ambavyo wameshavitengeneza. Lakini pia kuuza bidhaa za ndani kwa wingi nje ya nchi ili kuweza kupata mapato mengi sana. Kulingana na uchumi wa dunia ulivyokuwa unakimbia kwa kasi katika mwaka 1997, ilikuwa na uchumi wa kati. Katika mwaka 1997 nchi ya China iliweza kuripotiwa na Benki ya Dunia kwamba ilikuwa na uchumi wa kati, lakini mwaka 2010 ilikuwa na uchumi mwaka 1997 hapo ilikuwa na uchumi wa chini, lakini 2010 ilikuwa na uchumi wa kati. Ndo kipindi kile cha uongozi wa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli bwana. Na sisi tuliweza kuwa na uchumi huo, lakini wenzetu waliweza kupata uchumi huo kipindi cha mwaka 2010. Unatambulika kama low middle income economy. Lakini bwana 2017 nchi ya China iliweza kuwa au iliweza kuripotiwa kuwa na uchumi wa juu sana na kuanza kuwa na ushindani na nchi nyingine ambazo zilikuwa zimeshaendelea kama Marekani, Asia, unaona. Kupitia ubunifu katika biashara na teknolojia, nchi ya China inatarajiwa kuwa na uchumi wa juu zaidi ifikapo katika mwaka 2025. Ushindani katika biashara, lakini pia uzalishaji mkubwa katika mashamba yao ni jambo pia ambalo liliweza kuwasaidia kuweza kuwa na uchumi mkubwa. Kwa hiyo waliweza kuruhusu ule ushindani katika uzalishaji, lakini pia katika mashamba waliweza kuruhusu wananchi kuweza kuwa na mashamba yao kwa ajili ya kuweza kuwazalisha mazao kwa wingi, hasa kwa ushindani. Bwana, leo tulikuwa tunaangazia uchumi wa China kwa namna ambavyo waliweza kufanya na kuweza kufika mbali, na nadhani umeweza kupata mambo kadha wa kadha ambayo wewe hata kama ni kiongozi unaenda kuwa kiongozi siku za baadaye, lakini pia hata hapo ulipo ni kiongozi unaweza ukasimamia wenzako au ukajisimamia wewe ili kuweza kusaidia ukombozi wa uchumi wako, lakini pia na ukombozi wa uchumi wa nchi yako ya Tanzania. Bwana, leo tumeweza kuangazia katika uchumi wa China na uchumi wa Tanzania. Bila shaka umeweza kupata kitu hapo ambacho utaweza kukitumia katika maisha yako. Nami ulikuwa na msimuliaji mzuri na mchambuzi mzuri wa masuala ya kiuchumi. Mpenzi wako ambaye anataka kila mmoja aweze kuwa bilionea, lakini pia na nchi yake kuweza kuwa bilionea. Bwana, huyu sio mwingine ni Life Guide Vitus Donatus. Na daima anasema we have to aim high and think big. Zidi kufuatilia hii channel ya Adevitu Online Media kuendelea kufuatilia vitu kadha wa kadha, na kama hujaweza kusubscribe, hujaweza comment, waweza kulike, unaweza ukashare kwa ajili ya kuweza kusambaza ujumbe huu mzuri kwa ajili ya watu wengine kuweza kupata vitu vizuri sana. Bwana, nikuage na nikutakia wakati mwema wa majukumu yako ya kila siku. Yes. Niseme kwamba ya bye bye, bye bye.